Fungua Biblia yako katika kitabu cha Marko 4, tutasoma mstari ule wa 35 hata ule mstari wa 41, ndipo eneo ambalo tunakwenda kuyatafakari maneno ya Bwana chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia ninayosoma mimi ambayo ndiyo unaisoma wewe inasema, siku ile palipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Biblia inasema aliposema na tuvuke mpaka ng'ambo, wakapaswa kwenye ule mstari wa 36 anasema wakawaacha makutano, na walipoacha makutano wakamchukua vile vile alivyo katika chombo. Na Biblia inasema na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mahali hapa ninataka nikupe picha ya eneo hilo, kwamba watu hawa walikuwa ni wanafunzi pamoja na makutano, na walikutana kwa ajili kama ambavyo mimi na wewe leo tumekutana kwa ajili ya neno la Bwana, kwa ajili ya injili ya kweli, kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana. Maana watu hawa kama ulivyo wewe walikuwa na kiu ya kujua siri za ufalme wa mbinguni. Na mara kadha wa kadha Yesu alikutana na watu wengi, wakamuuliza, wengine matajiri, wakamuuliza, Bwana, tufanye nini ili tupate kuurithi ufalme wa mbinguni? Waliomfuata Yesu walikuwa wanatafuta siri ya jinsi gani wanaweza wakapata kuurithi ufalme wa mbinguni, kama ambavyo mimi na wewe leo tunatafuta kuzijua siri ambazo zitatufanya tukae katika kusudi la Mungu ili baada ya maisha haya tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Lakini ilikuwa ni siku ile ilipofika jioni, Yesu akawaambia wanafunzi wake pamoja, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Kitu ambacho ninajaribu kukitafakari na Roho Mtakatifu amekuwa akitafakari pamoja nami ni mazingira yale, ni mazingira ambayo hayakuwa na utayari wa kuandaliwa. Si kwamba alishawaambia kwamba itakapofika leo jioni tutavuka kwenda ng'ambo. Hapana, alikuwa kwenye eneo lile akihubiri, akiwafundisha habari za ufalme wa mbinguni, akiwafundisha mapenzi ya Baba aliyemtuma, lakini ghafla akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Biblia inasema ikawapasa kuacha mkutano. Na Biblia inaendelea kusema wakamchukua vile vile alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakamchukua vile vile alivyo katika chombo. Maana yake mwandishi wa Biblia hii Marko alitegemea ya kwamba yamkini kungekuwa na maandalizi fulani hata kwa Yesu, lakini wakashangaa hata yeye alichukuliwa vile vile akaondoka vile vile alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yamkini hakwenda kujiandaa vingine kwa safari, kama ambavyo wote tungekuwa tumetangaziwa safari, yamkini ungeamua kubeba kipochi, au wakati mwingine kidogo ukaweka mazingira fulani ya nguo, au ukajiandaa kwa namna nyingine. Biblia inasema hakukuwa na muda huo, vile vile alivyo walimpandisha chomboni. Lakini katika safari ile kulikuwa na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Na safari ilipoanza walitembea, lakini Biblia inasema Katika mstari wa 37, ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shelti, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga na hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mahali hapa ninatamani tutafakari pamoja. Wako baadhi ya watu wako ndani ya wokovu na wengine wako ndani ya kanisa, wanafikiri ya kwamba ukiwa na Yesu, Bwana Yesu asifiwe, wanafikiri ya kwamba ukiokoka ukatembea na Yesu, basi ni kwamba wewe utakuwa ni mtu wa raha, utakuwa ni mtu wa mafanikio, utakuwa ni mtu wa kila unachotamani kuwa nacho kinapatikana. Lakini kwa fundisho hili tunataka kuambiwa ya kwamba shida na tabu na matatizo yako kwetu sisi ni kwa sababu ya lile kusudi la Mungu lililo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu, japo yuko katika chombo, lakini bado dhoruba ilipiga chombo. Biblia inasema dhoruba ya upepo ikaipiga chombo na mawimbi yakaipiga chombo na kukaanza kujaa maji. Chombo kikaanza kujaa maji. Ina maana ni lazima utajua ya kwamba ndani ya chombo hiki kulikuwa na wataalamu wa mambo ya uvuvi. Kina Petro, hawa ni watu waliovua, waliofundishwa mbinu za uvuaji na watu ambao wanacheza na bahari kila siku. Na ndani ya vyombo hivi lazima kuna jinsi ambavyo maji yakijaa wana jinsi ya kuyatoa, lakini siku hiyo haikuwezekana. Ina maana walijaribu njia zao walizojijua, njia zao walizojifunza ili kuokoa, lakini ikashindikana, maana dhoruba ilikuwa ni kubwa na upepo ulileta mawimbi ambayo yalipiga chombo na maji yakaanza kujaa. Ina maana chombo kikawa hatarini kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na walipokuwa wakihangaika na wakafika sehemu wamekata tamaa na tumaini lao la kuendelea kufika ng'ambo likapotea kabisa, ndipo wakamwamsha Yesu, maana alikuwa amelala katika ile mto, katika mahali fulani ambapo Biblia imesema ni shelti. Wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Yaani wakamchukulia Yesu kana kwamba yeye haoni kama ni shida wala tabu kwao kuangamia. Na ndio maana walimuuliza, si kitu kuona kwamba sisi tunaangamia. Wakitaka Yesu afanye kitu ili waweze kuokoka katika ile hatari iliyo mbele yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yawezekana hata wewe yako mambo unapitia, si kwamba Yesu hayuko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Wala nataka nikwambie si kwamba Yesu hajui yale unayopitia. Yesu anatafuta kitu katika maisha yako. Anatamani akione hicho kitu ambacho kipo kwenye uweza na mamlaka ulionayo, lakini huwezi kukitumia kwa sababu ya mazingira ambayo wewe mwenyewe umejiweka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yawezekana biashara zako zimepigwa dhoruba. Yawezekana ndoa yako imepigwa dhoruba. Yawezekana mahusiano yengine ni masomo, haijulikani ni wapi ambapo umepigwa dhoruba na shetani. Lakini si kwamba Yesu hayupo ndani yako, wala usifikiri ya kwamba Yesu amekuacha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anajua, kila mmoja wetu aliye mahali hapa anajua kwamba ni nini na wapi unapopitia. Bwana Yesu asifiwe. Anajua mazingira yote unayopitia, lakini Yesu amenyamaza kimya ili aone kitu ambacho unaweza ukakitenda wewe. Biblia inasema alipoamka Yesu, alichokifanya akaukemea ule upepo na akaiambia bahari, nyamaza utulie. Upepo ukakoma, ukawa shwari. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka niendelee kutafakari pamoja na wewe katika eneo hili ni ule uwezo ambao Yesu anafungua akili zetu na fahamu zetu, vile ambavyo vimepiga dhoruba, vile ambavyo vimehatarisha maisha yetu, iwepo ya biashara na wengine hata familia zimesambaratisha, kwa sababu iko dhoruba imepiga familia, ndoa, wakati mwingine mahusiano yamekuwa yakipigwa na dhoruba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakati mwingine kazi na biashara, hata huduma tulizo nazo ambazo Yesu mwenyewe ametuitia, wakati mwingine zinapita katika kipindi kigumu cha dhoruba, cha mawimbi makali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anatuonyesha ya kwamba unaweza ukaongea na hiyo dhoruba, nayo dhoruba ikasikia. Maana Yesu aliambia bahari. Anazungumza mahali hapa, si kwamba mwandishi amekosea. Yesu akaiambia bahari, nyamaza utulie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na alipoiambia bahari nyamaza utulie, Biblia inasema upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Tatizo lingine ambalo tunalo, na ndio maana wakati mwingine tumepita kwenye shida pasipo majibu, tunahangaika sana kuzungumza na Yesu badala ya kuzungumza na vile ambavyo vimeleta shida kwetu kwa kutumia mamlaka tulionayo. Na ndio maana anawaambia katika mstari wa 40 kitu ambacho Yesu alikitegemea kutoka kwao. Anawaambia, mbona mmekuwa na woga? Na akawaambia, mbona hamna imani bado? Kuna vitu viwili ambavyo vinaweza kukufanya wewe usiweze kusimama mbele ya adui wanayopiga dhoruba katika maisha yako. Moja ni kuwa na roho ya hofu, lakini pili ni kukosa imani. Ukikosa imani ukawa na hofu, vitu hivi viwili vinaharibu kusudi la Mungu aliloliweka kwetu. Maana sisi tuna sifa ya uungu, maana sisi ni mfano wa Mungu na uwezo wa kimungu uko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Popote utakapozungumza, popote utakaposema, Sauti yako itasikiwa, iwe ni bahari, iwe ni wachawi, iwe ni waganga, iwe ni washirikina. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni madhabahu inayokutesa, viwe ni viti vya wachawi vinakutesa, utakapozungumza usiwe na woga, ukawa na imani, tayari kile ambacho unakizungumza kinakwenda kutokea. Kwa hiyo Yesu alikuwa anategemea kwanza watu hawa wasiwe na hofu kwa habari ya mawimbi, wala kwa habari ya dhoruba, wala kwa habari ya maji yale yanayoingia. Bwana Yesu asifiwe. Bali waendelee kuwa na moyo wa ushujaa na uhodari, wakijua ya kwamba wanaye Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pili, wawe ni watu wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo vitu ambavyo Yesu anavitegemea kwetu. Na wala Yesu hatembei ili kukukinga na dhoruba, wala hatembei ili kukuondolea, Bwana Yesu asifiwe, yale mawimbi mazito, yale mawimbi na dhoruba unaoweza wewe wa kuiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoondoa woga na utakapohakikisha ya kwamba imani yako katika Yesu Kristo iko imara. Yesu anaiambia bahari, nyamaza na kutulie. Nayo Biblia inasema bahari ikatulia, upepo ukakoma, kukawa shwari. Tena shwari ikawa ni kuu, kama vile ilivyo ukuu wa dhoruba. Maana Biblia inasema dhoruba ilikuwa kuu ya upepo, na Yesu alipoituliza kukawa na shwari kuu. Yaani mpaka unajiuliza hichi kilichokuwa kinatokea sikioni tena, maana unatafuta kujua angalau ka upepo upepo, lakini pakawa shwari. Yesu leo anazungumza na wewe kupitia neno hili, wewe ambaye unapita katika wakati ambao yafikini umetaka kumwambia Yesu si kitu unaona ninaangamia. Wakati mwingine unamwambia Yesu si kitu kuona biashara yangu inateketea, si kitu unapoona ndoa yangu inateketea, si kitu unapoona mahusiano yangu yanaharibika. Yesu anakufundisha kitu leo kwamba kama umeanza pamoja na Yesu, Bwana Yesu asifiwe, na ukalisikia neno lake Yesu Kristo linakwambia ni lazima tutafika ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu ndiye anayetangaza mwisho kabla ya mwanzo. Alishawaambia ya kwamba tunapoanza safari hii lengo letu ni kufika ng'ambo. Yamkini Yesu hakuambia yatakayotokea, lakini Yesu ni Mungu, anajua yatakayotokea. Na hata wakati dhoruba inapiga, yeye amelala kwenye mto kule kwenye shenti, si kwamba alikuwa ajui, anajua kinachotokea, lakini anataka kuiona ile imani walionayo na ile roho ya uhodari na ushujaa ambayo iko katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Katika lile neno alilowaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo, maana lile neno ndilo litakalowafikisha ng'ambo. Yesu alishatangaza ya kwamba tunavuka kwenda ng'ambo. Kwa hiyo kulikuwa hakuna jinsi yote, hata kama adui atasimama, hata kama atajiinua kwa njia yote ile, lakini neno la Mungu halitaweza kuvunjwa na adui, litakwenda kusimama na litathibitika. Na ndio maana Biblia inazungumza katika ile Marko 5 mstari wa kwanza, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Ina maana walianza na neno walilolisikia kwa Yesu, wakatembea, lakini wakakutana na dhoruba. Katikati ya dhoruba na mawimbi makubwa na maji yaliyofurika, Wakapoteza imani yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaingia hofu, wakapoteza imani. Ina maana watu hawa walianza kwa imani pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Walianza pamoja. Yesu alipoambia na tuvuke mpaka ng'ambo, walikuwa wanajua ya kwamba tunaanza pamoja na Yesu na tutafika pamoja na Yesu. Walikuwa na imani. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja unachotakiwa kukifahamu. Kazi ya dhoruba ilikuwa ni kujenga hofu. Kazi ya dhoruba na yale mawimbi makubwa ilikuwa ni kutengeneza roho ya hofu. Kazi ya dhoruba ilikuwa ni kuvunja vunja ile nguvu ya ushujaa walionayo walipoanza safari. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni kuharibu ile nguvu ya uhodari walionayo. Leo kuna watu wengi wameanza maisha yao katika Yesu Kristo, lakini dhoruba zilipoanza, mawimbi yakaanza kukipiga chombo chao, wengi wameiacha imani, wamerudi nyuma, maana wameiogopa dhoruba. Wengine wakaogopa hofu ikawajia, na hofu kazi yake ni kuondoa imani. Ukishairuhusu hofu ikaingia ndani yako, Bwana Yesu asifiwe, utayaona maombi hayana kazi, utamwona Yesu hawezi kukusaidia, na ndipo sauti itasikika ikikwambia njia nyingine mbadala ya kuhakikisha kwamba unaokoka katika dhoruba hizo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wameanza vizuri. Wakati mwingine Paulo anasema walianza katika roho, lakini wanamaliza katika mwili. Wameanza vizuri, wakaingia kwenye ndoa, wakasema Yesu yuko pamoja nao, lakini ndoa ilipofika katikati ya safari, dhoruba ikaanza, chombo kikaanza kupigwa mawimbi, mawimbi yanapiga, maji yanaingia ndani ya ndoa zao. Wanafika sehemu wanaanza kutafuta akili zao, na wengine wamefika hatua mpaka wakaacha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ziko biashara nazo zimepita katika dhoruba, zimepita katika wakati mgumu. Hata wakati mwingine wanakuja wataalamu wanakwambia, sikiliza, hatuendi namna hii. Ukitaka kufanikiwa kwenye biashara, acha mambo yako ya kilokole. Zinakuja elimu nyingine mpya kabisa, zinakwambia ili ufanikiwe katika biashara yako, hauwezi kufanikiwa ukitangaza mambo ya Yesu Yesu. Wenzako tunafanyaga hivi, tunafanyaga hivi. Elimu ngeni inaingia, inaanza kujengwa, maana imani huja kwa kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu biashara imepigwa dhoruba na mawimbi, unaona ni mara kumi nifanye jambo hili nipate kuokoka, lakini ndiko utakapoangamia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jiulize, ni mahali gani ambako umepita ambako unaona iko dhoruba kubwa kwenye maisha yako, yako mawimbi makubwa kwenye maisha yako yanayopiga chombo, na wakati mwingine safari yako unaona kama haitafika mwisho, unaona kama hautavuka ng'ambo salama, lakini liko neno la unabii katika siku ya leo tunapotembea katika mwezi wa saba, ni lazima tuvuke ng'ambo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi shetani atajiinua kwa njia gani, haijalishi shetani atainuka kwa mbinu gani, lakini tunalo neno ya kwamba tumeanza mwezi kwa maombi, tukamkabidhi Bwana njia zetu, tukakabidhi mawazo yetu kwake, tukakabidhi fikra zetu kwake. Tumeanza na Yesu Kristo, tutafika ng'ambo salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama ndani ya mwezi huu wewe umekuwa ni mtu wa biashara, na biashara zako zimekuwa zikipata shida, au umekuwa ni mtu wa huduma lakini katika huduma yako umekuwa ukikutana na shida nyingi, au umekuwa ni mtu wa kazi, au ni mtu ambaye umekatishwa tamaa katika mambo mengi unayoyaishi. Mimi nataka nikwambie, tumeanza mwezi pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata tukifika katikati usiogope, maana tumeanza na Yesu. Safari hii walianza na Yesu. Hicho ndio kitu cha msingi kabisa ambacho kinatangaza mwisho hata kabla ya mwanzo. Yesu anawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Nao wakaamua kuanza safari wakiwa na Yesu pamoja na lile neno walioambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wakitekeleza lile neno. Mimi na wewe tunaye Yesu tuliyeanza naye, lakini liko neno ambalo Yesu ametuachia. Iwe ni katika ndoa, Yesu ametuachia neno. Iwe katika biashara, liko neno ambalo natembea nalo katika biashara. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni katika masomo, liko neno ambalo Yesu ameliachilia kwenye masomo yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila eneo hakuna neno ambalo Yesu hakutamka. Biblia hii imetamka kila kitu, ina kila baraka za Mungu ambazo ziko katika kila eneo la kazi au jambo lolote unaolifanya. Kwa hiyo tunapotembea na Yesu tukiwa na neno lake, tuna uhakika ya kwamba hatuna mashaka. Unachotakiwa sasa ni kuongea na ile bahari inayotoa yale mawimbi, inayotoa yale maji, inayoachilia ile dhoruba. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuiambia ipate kunyamaza kimya, kwa maana lengo ni kuvuka ng'ambo. Lakini wakati ninaendelea kutafakari mambo makubwa haya, nikaendelea kuangalia kwa nini Yesu alisema tuvuke ng'ambo. Kwa nini Yesu aliamua kuacha makutano? Kwa nini Yesu aliamua kuondoka hata kabla hajafanya maandalizi ya safari? Maana kipo kitu ng'ambo ambacho Yesu alikuwa anakifuata. Biblia inasema katika ile Marko 5 mstari wa kwanza, licha ya dhoruba, licha ya mawimbi, licha ya upepo mkubwa na maji kujaa, bado havikuweza kuzuia kusudi la Bwana. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na walipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Ninataka mimi na wewe tuendelee kutafakari. Yesu anaacha mkutano, Yesu anaamua kutoa ratiba nyingine, anawaambia wanafunzi wake ilipofika jioni, na tuvuke mpaka ng'ambo. Hata Petro akuuliza, ng'ambo kuna nini Baba? Ng'ambo kuna nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wao wakaingia chomboni pamoja na Yesu, wakamchukua vile vile alivyo. Lakini angalia, walipofika ng'ambo, nini walikutana nacho kwanza? Ndicho ambacho kinafungua kwamba ndiyo kazi ambayo Yesu alionyeshwa na Baba kwenda kuifanya. Alipofika ile ng'ambo, akakutana na mtu ambaye mtu huyu ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Biblia inaendelea kumweleza mtu huyu, makao yake mtu huyu yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote.
aliweza kumfunga tena hata kwa minyororo. Na kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi na pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote mtu huyu usiku na mchana alikuwapo makaburini na milimani akipiga kelele na kujikata kata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Akapiga kelele kwenye mstari wa 7 kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu mstari wa 8 Yesu akamwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Mstari wa 9 Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akajibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa ni watu, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya ile nchi. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu anawaambia wanafunzi wake na tuvuke kwenda ng'ambo, ilikuwa ni kitu cha ghafla, hawakukiandaa. Hata mwandishi wanasema hata Yesu aliondoka vile vile, maana yuko mtu mmoja Yesu anataka akafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anataka mtu huyo awate kuwa huru. Biblia inasema walipofika ng'ambo, licha ya dhoruba, licha ya nguvu kubwa, licha ya mawimbi makubwa, Yesu alikuwa anajua ya kwamba mawimbi yale yanatokana na safari anayokwenda kukutana na yule mtu aliyeteswa na shetani. Alikuwa anajua, maana ukiangalia sifa za mtu huyu utaona ni jinsi gani shetani alijiinua akajitangaza. Maana anasema hata waliokuwa wakimfunga na minyororo na pingu hawakuweza. Ina maana katika ile nchi ya Wagerasi hakuna mtu mwingine yoyote ambaye aliweza kuzuia lile ambalo mtu yule alikuwa analifanya. Hakuna pingu, hakuna minyororo. Njia zote walizotumia kuhakikisha wanamkamata, hakuna kilichoweza kufanyika. Wakafika sehemu wakamwacha afanye anayoweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema na siku zote mchana na usiku alikuwapo makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Ina maana mji mzima walikuwa wanamjua, maana si mchana wala usiku yeye anapiga kelele. Alikuwa makaburini, wanamfahamu vizuri, na shetani alijitangaza ya kwamba yeye ndiye anayehusika na kazi hiyo. Yawezekana alikuwa ni mume wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yawezekana alikuwa ni mtoto wa mtu. Yawezekana wazazi wao walikuwa wakihangaika wakitafuta majibu ya mtoto wao. Yawezekana mke wake na watoto wake wamekuwa wakihangaika miaka yote wakisema, baba mbona hawezi kupona? Wakimwangalia baba yao, wakatafuta mapolisi wamshike pingu, wamfunge minyororo, yamkini tu basi wamuone akiwa sehemu fulani, lakini walishindwa. Kulikuwa hakuna majibu juu ya matatizo alionayo, hakuna aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Wakazoea hali hiyo. Lakini leo Yesu anafika ng'ambo, anakutana na vile vitu ambavyo vimeshindikana kabisa. Na kitu kimoja ambacho Yesu anamuuliza huyu pepo mchafu, anauliza jina lako nani? Anajitambulisha ya kwamba ni Legioni kwa sababu wako wengi. Lakini kuonyesha kwamba Yesu ana uwezo, walipiga kelele kwa sauti kuu, akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu, na kuapisha kwa Mungu usinitese. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninataka nikwambie, nilipokuwa na tafakari habari ya neno hili na tukio hili, nilikuwa ninaelewa sasa walioleta dhoruba, walioleta mawimbi, waliotaka kuzamisha kile chombo kisifike ng'ambo, walikuwa ni mapepo haya wa Gerasi. Maana walishamjua ya kwamba Yesu mwana wa Mungu anakuja kututoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wakaanza kuona kabisa ya kwamba kabla hajafika ng'ambo ni lazima tumzuie kule aliko. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo wakatuma dhoruba, wakatuma upepo, wakatuma mawimbi ili kukizamisha kile chombo. Maana walijua atakapofika ng'ambo lazima lile kusudi ambalo wao wamekuwa wakilifanya kwa miaka mingi, lile jambo ambalo wamelifanya kwa miaka mingi litakwenda kuondoka, na hawatakuwa tena na nafasi ya kuendelea kumtesa mtu yule, kutesa familia ile, kutesa wazazi wake, kumtesa watoto wake, kumtesa mke wake, hata kuwatesa watu wa mji ule. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakajua kazi yao itakuwa imekwisha. Wakati mwingine tunaweza tukajiuliza, yawezekana kwenye biashara yako unajiuliza, dhoruba inakuwa ya nini? Mbona ninakuwa na vita katika kila ambalo ninalifanya, katika kila ambalo ninataka kulifanya kunakuwa na dhoruba, kunakuwa na mawimbi. Mbona wenzangu wakigusa jambo fulani yanafanikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kitu kimoja ambacho mwandishi amekaa kimya. Anasema walipoanza safari na vyombo vingine vilikuwa pamoja nao, kwamba katika zile dhoruba, katika yale mawimbi, katika vitu vyote walivyopitia, Bwana Yesu asifiwe, kulikuwa na vyombo vingine, lakini hatuoni mwandishi akiripoti kama vyombo vingine viliendaje. Maana lengo halikuwa vile vingine, lengo lilikuwa ni chombo kilichombeba Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu Yesu aliyebebwa ndani ya chombo kile ndiye ambaye wanavita naye, hawataki kile chombo pamoja na wanafunzi wafike ng'ambo, maana ipo kazi wanaokwenda kuifanya. Wakati mwingine unaweza ukajiuliza kwa nini ndoa yako inapita kwenye wakati mgumu. Shetani anaiogopa ndoa yako. Shetani anajua kama ndoa yako itasimama na kama ndoa yako itakaa kama ambavyo Yesu aliyembeba anataka ikae. Yako mambo ambayo Yesu ataifanya kwenye maisha yako na ndoa yataharibu mambo yao mengi.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Yesu aliyebebwa ndani na biashara yako, ndio maana imekuwa na dhoruba. Habari za biashara na kazi zimekuwa na dhoruba kubwa, si kwa sababu ya wewe, ni kwa sababu ya huyo Yesu uliyombeba. Maana biashara yako itakapoinuliwa, vile vitu ambavyo viko kwa mataifa vitakuja kanisani, na utukufu wa kanisani utakuwa ni mkubwa, na hawataki waone kazi ya Mungu ikiinuliwa ikifanywa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Isaya 60 tuliyoisoma, Yesu anatamani vile vitu vya mataifa. Shetani yuko tayari kuhakikisha kwamba utajiri na vitu vyote ambavyo Bwana ameachilia baraka kwenye maisha yetu visionekane, kwa sababu anajua kama walokole hao watabarikiwa, kama walokole hao watainuliwa, kama nyumba zao, biashara zao, kazi zao zitainuliwa, nao watakuwa ni watu ambao si wa kawaida. Kazi ya Mungu aliyombeba ndani yao itakuwa ni moto, itaharibu ufalme mwingi wa adui shetani. Bwana leo sisi leo tunakosa, kanisa linakosa hata kupeleka mkutano wa Injili. Si kwamba Yesu hataki tupeleke mkutano wa Injili, ni kwa sababu ziko dhoruba zinapiga ili tusipate pesa ya kupeleka Injili. Na Biblia inajua watakaoipeleka Injili ni wewe, watakaoipeleka Injili ni mimi na wewe. Ni lazima wewe ubarikiwe ili Injili iweze kuenea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie, wakati mwingine si kwa sababu yako wewe, ni kwa sababu ya huyo Yesu uliyembeba, ambaye kama utatembea na kufanikiwa, viko vingi vya shetani vitaharibiwa. Shetani anatupinga, shetani analeta dhoruba, shetani hataki. Leo shetani yuko tayari kuruhusu makanisa ambayo anajua hayapeleki watu mbinguni yajae, tena wakose kabisa hata na sehemu kutokana na size ya kuabudu, maana sasa ni viwanja vitajaa. Anaruhusu kule waende, kwa sababu anajua wale hawana athari kwenye ufalme wao. Lakini yale makanisa yanahubiri kweli ya Yesu Kristo hayataacha kuwa na dhoruba. Bwana Yesu asifiwe. Mawimbi yataendelea kuyapiga makanisa hayo, lakini tunajua ni kwa nini dhoruba na mawimbi yamekuwa ni mengi, lakini tunaye Yesu na tunalo neno ya kwamba ni lazima tufuke ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama shetani atatuchelewesha, lakini tutavuka ng'ambo na kusudi la Bwana litakwenda kutimia katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa haliwezi kuvuka ng'ambo kama mimi na wewe hatutabarikiwa katika baraka za rohoni na za mwilini. Leo naona kuna vijana wanamwimbia Bwana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni baraka ambayo Bwana ameachilia rohoni, lakini watu hao wanatakiwa wabarikiwe katika baraka zote za mwilini pia, waweze kuibeba huduma yao ya uimbaji iweze kuvuka kwenye mipaka hii, wavuke mpaka waende na kupeleka Injili. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani asiyejua nguvu ya huduma ya uimbaji? Nguvu ya huduma ya uimbaji, kwanza, nguvu moja ya huduma ya uimbaji tofauti na huduma zingine zote, ina nguvu ya kukusanya. Bwana Yesu asifiwe. Ina nguvu ya kukusanya. Hiyo ndio sifa kubwa ya huduma ya uimbaji. Hata wale unaweza ukashangaa wakati wanaimba, hata walevi waga wakipita kwanza kwenye mkutano wanasimama kwanza, wataangalia kwaya, wakimaliza tu wakisikia Bwana Yesu asifiwe, anapanda mchungaji, wanaanza kuondoka na walevi.
Lakini huduma ya uimbaji ni huduma ambayo ina nguvu ya kukusanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama waimbaji wakijua ya kwamba wana nguvu ya kukusanya, basi wakaanza kumwimbia Bwana katika roho, hata kabla mchungaji hajapanda tayari mlevi amefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kabla mchungaji hajapanda mapepo yameshatoka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mchungaji akipita yeye anamalizia malizia yale mabaki mabaki. Hivyo ndivyo ambavyo tunatamani waimbaji wanapoimba na wanapopanda kumwimbia Bwana, Bwana ashuke atende kazi katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanayo nguvu ya kukusanya tena isiyo ya kawaida ukilinganisha na huduma zote ambazo Bwana ameziachilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema mapepo yale yakajitambulisha, lakini kitu kimoja yakamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Eneo hili unatakiwa ufahamu ya kwamba yako mapepo yanayotawala eneo fulani na hayataki kutoka eneo hilo. Yako mapepo yanayotawala katika eneo la biashara yako. Yako mapepo yanayotawala katika eneo la kazi yako. Yako mapepo yanayotawala katika eneo la nyumba yako. Yako mapepo yanayotawala katika eneo la kanisa mlilonalo. Na mapepo yale yanatamani yasiondolewe mahali pale, maana yamejiwekea umiliki, yamejiwekea ngome, yamejiwekea falme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe uliye mtoto wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, unatakiwa uyajue ya kwamba yanatakiwa yang'olewe katika jina la Yesu na yaweze kutupwa nje kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ni maombi yangu na dua ya kwamba tunapotembea katika mwezi wa saba, siri hii upate kujua ya kwamba yako mapepo yanayotawala katika eneo fulani. Mapepo haya yakamsihi sana Yesu asiwatoe katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uhakikishe unatembea katika kusudi la Bwana. Mapepo yanayotawala katika nyumba yenu, katika ndoa yenu, katika biashara, katika mahusiano yako, mapepo maalum yakienda kwingine hayawezi kutenda kazi, na ndio maana hayataki kung'olewa, na ndio maana yanakuwa mabishi, hayataki kutoka. Yenyewe ni mapepo yanayohusiana na biashara, hayawezi huwezi ukayapeleka kwenye eneo lingine yakafanya kazi. Hayo ni mapepo maalum kwa ajili ya kuangusha na kutaabisha biashara zetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema wale pepo wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Mstari wa 13 Biblia inasema akawapa ruhusa wale pepo wachafu wakatoka, wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia, wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa.
Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako, kwa watu wa kwenu, kawahubirini mambo gani makubwa aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Biblia inasema akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ninapotafakari safari yao walioianza ya kwenda ng'ambo na kazi walioifanya walipofika ng'ambo, ilikuwa ni kazi kubwa sana. Ilikuwa ni kubwa kwa sababu Yesu alifika ng'ambo na akutoka zaidi ya ng'ambo, kama alivyowaambia ya kwamba na tuvuke mpaka ng'ambo. Ina maana Yesu alitegemea kufanya shughuli yake pale ng'ambo, na alipofika tayari yule mwenye mapepo ambayo yamewashinda watu wote wa mji ule wanafahamu ni mtu ambaye anakaa makaburini, ni mtu ambaye anapiga kelele usiku na mchana kule mlimani, ni mtu ambaye minyororo na pingu alizofungwa alizikata, ameteseka kwa hali hiyo muda mrefu. Leo Yesu anasema, wewe uliyeteseka ndiye utakayetangaza injili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ameangalia kule ng'ambo, ni nani atakaye tangaza habari za Yesu Kristo? Akasema yule aliyeteswa kwa muda mrefu ndiye atakayetangaza habari zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na mimi nataka nikwambie, wakati kwenye mkesha tunaomba, Bwana alisema neno, akaniambia anataka kufanya muujiza mkubwa katikati ya watu walio mahali hapa, na waliokuwa katika ibada watakubaliana na mimi kwamba Bwana anataka kufanya muujiza mkubwa, lakini muujiza huo atakaofanya kwenye maisha yako, anataka vitu viwili vikubwa, sio kwa sababu yoyote ile. Anataka yule atakayesikia habari ya muujiza aliyotenda kwako wapate kumwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wapate kumwamini Yesu.
Amina.
Lakini pili, anataka yule atakaye kwenda kutendewa muujiza katika mwezi huu asinyamaze kimya, akamtangaze na kumshuhudia Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anataka vitu viwili. Wako watu wanamwambia Bwana, ninaomba utende, tenda kwenye biashara yangu, tenda kwenye kazi yangu, tenda kwenye ndoa yangu, tenda kwenye masomo yangu, tenda kwenye huduma. Lakini Bwana anaangalia atakapofanya juu yako, upo tayari kutangaza injili ya kwamba Yesu ametenda. Maana katika ushuhuda wako shetani anakwenda kuaibishwa, shetani anakwenda kushindwa.
Amina. Amen.
Na ndio maana Biblia inasema nao wakamshinda shetani kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Amina.
Liko neno la ushuhuda ambalo Bwana anataka litokee katikati yetu, na kupitia neno hilo la ushuhuda Bwana anataka shetani aliye katikati ya ndugu zetu, aliye katikati ya jamaa zetu, wapate kushindwa kwa neno hilo. Maana tazama ushuhuda huu ulivyokuwa mkubwa. Ushuhuda huu haukuwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtu aliteswa miaka mingi. Watu wa nyumbani mwake walitafuta kila njia. Yawezekana walienda kwa mapolisi, walienda kwa wanajeshi, wakasema, Bwana, tunajua nyinyi mnazo mbinu, angalau huyu mtu basi asipotee huko mapolini akalala makaburini. Tunaomba mfanye kazi, angalau mkamateni, mfungeni pingu na minyororo, basi tu angalau atulie sehemu ambayo tutamuona na salama. Lakini haikuwezekana. Ndugu wakapata shida, jamaa zake wakapata shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamii ya pale ikamwonea huruma, maana alikuwa ni mtu aliyekaa katikati yao na wanamjua vizuri. Na kitu kingine ambacho kinanionyesha mtu huyu alikuwa na familia ni pale Yesu anapomwambia enenda zako nyumbani kwako, nenda nyumbani kwako. Ina maana alikuwa na nyumba, ina maana alikuwa na familia, ina maana alikuwa na mke, ina maana alikuwa na watoto. Akamwambia nenda nyumbani kwako, katangaze mambo makubwa ambayo Yesu amekutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana anapokwenda kutenda juu yetu kwa mwezi wa saba, anataka twende na nyumbani mwetu, anataka twende na kwa watu wa kwetu, tukatangaze, ukatangaze, umwambie Bwana, jamani, mnaponiona mahali hapa ni neema zake Mungu tu.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini nataka nikwambie mbinu moja ambayo nimeishangaa sana nilipokuwa naendelea kuyatafakari maneno haya. Najiuliza ni kwa nini Yesu aliruhusu. Wako watu wanasema yamkini Yesu aliruhusu mapepo waingie kwenye nguruwe ni kwa sababu kitoweo hiki sio kizuri. Haujasikia sikia hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Watu wana mafunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lakini mimi nataka nikwambie yako maneno mawili au matatu ambayo yanakwenda kudhihirisha haya ndiyo sababu ya Yesu kuruhusu watu hawa waya mapepo yaende kwa nguruwe. Moja ni yale mapepo yalipoingia kwa nguruwe, nini kilitokea? Biblia inasema katika ule mstari wa 13, akawapa ruhusa wale pepo wachafu wakatoka wakawaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni. Hivi si unanielewa vizuri? Hivi unajua tukio hili lilikuwa linafanyika karibu na bahari, ni ng'ambo tu. Hao nguruwe walikuwa na makusudi ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haiwezekani bahari iwe hapa alafu nguruwe waingie hapa, waanze kwanza kupita kifuru gengeni, wapite huko na mapepo yao, afu warudi tena baharini. Nguruwe hawa walikuwa wakitangaza injili ya muujiza wa Yesu Kristo. Maana kila aliyeona hawa nguruwe wakajiuliza, hawa nguruwe wamepatwa na nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maana kule gengeni utakutana na wakina mama, kule gengeni utakutana na kina baba, kule gengeni utakutana na wachuuzi, kule gengeni utakutana na umati wa watu wakifanya shughuli zao na kutafuta mahitaji yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu alikuwa anajua hawa nguruwe watakapotoka, na hawakuwa wawili, walikuwa ni kundi la nguruwe. Hebu mimi nataka nikuulize, hata wewe jiulize tu, nguruwe 2000 wapite gengeni, unawajua nguruwe fujo zao? Unawaelewa? Au wenzangu unakulaga tu, je, kumuona nguruwe kabisa?
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio tena na fujo yake hiyo, hana pepo. Sasa muongezee na pepo juu, alafu ndio anakuja kwa kasi kwenye gengeni kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini kitu kingine ambacho nimekiona, walipofika wakapita gengeni, wakaingia na baharini. Bwana Yesu asifiwe. Wapata nguruwe 2,000 wakafa bahari. Wachungaji wao pia wakakimbia, wakaieneza ile habari, wakaenda mjini, wakaenda na mashambani kueneza habari ya yale ambayo Yesu anayatenda pale ng'ambo. Biblia inasema watu wakatoka walione lililotokea. Lilikuwa ni tangazo kubwa, yaani kama leo nasikia wanapita wahubiri au watangazaji ya kwamba jamani, njooni kwenye mkutano, kutakuwa na mkutano, Yesu Kristo mtenda miujiza atakwenda kufungua wenye shida. Hawaji. Unajua hawaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao tumeendelea kufanya injili hapa Kifuru, utatangaza hawaji, lakini iko njia ambayo ukitenda watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Yesu akajua hapa nitatumia nguruwe kutangaza injili ya muujiza katika Yesu Kristo. Akapeleka injili, habari ya injili ikafika magengeni. Wachungaji nao wakachanganyikiwa, wakaenda kule magengeni mjini, wakaenda na mashambani, wakizungumza, wakishangaa, wakistaajabu mambo makubwa yaliyotokea. Hata wale mabosi zao wenye nguruwe wakasema hebu tukajionee, maana haiwezekani nguruwe 200. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mjini ukiwa na nguruwe 200 wewe ni tajiri wa kutupa. Au unazungumza uongo? Kuna watu hapa mjini wana nguruwe 10 wanatembea kifua mbele, wana uhakika na maisha, kwa sababu akiuza nguruwe moja analipa ada za watoto kadha wa kadha, wa pili, wa tatu na vifaranga vingine vya nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini hapa kuna nguruwe 2,000 wamekufa maji. Kuna mabosi wa mji ule ambao utajiri wao ulikuwa kwenye nguruwe, nao wakasema hapana, lazima tumuone huyu aliyesababisha hasara hii. Mimi na uhakika na mapolisi wale waliokuwa wakifunga pingu yule jamaa wakasema hapana, yuko mwanaume zaidi ya sisi tunavyojua. Yaani yule jamaa ametulia, ndio, ana akili timamu, ndio. Wale wachungaji wakasema yani ndivyo ilivyokuwa. Biblia inasema wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, tena amevaa nguo, maana alikuwaga uchi, tena ana akili zake, na yeye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. Sasa nataka tupige hesabu ya kawaida, tufanye kila nguruwe mmoja aliingiwa na pepo mmoja. Hatujui, inawezekana ni zaidi ya nguruwe ya pepo mmoja waliingia kwa nguruwe mmoja, lakini hesabu ya kawaida tu kwamba tufanye nguruwe mmoja aliingiwa na pepo mmoja, na idadi ya nguruwe kwa mujibu wa jeshi ya taarifa ni kwamba nguruwe 2,000. Kwa hiyo yule mtu alikuwa na pepo 2,000. Yaani hicho ndio kiwango cha chini cha mahesabu tunaopiga leo. Bwana Yesu asifiwe. Pepo 2,000 zilikaa kwa mtu. Nataka nikwambie kwamba haijalishi majeshi mangapi yamesimama kinyume na wewe, haijalishi majeshi mangapi yamesimama kuipinga na kuifunga huduma yako, kuipinga na kufunga injili yako, ndoa yako, lakini nataka nikwambie yuko Yesu ambaye anaweza kutenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Biblia inasema anaweza kufanya zaidi ya vile tunavyoweza kuwaza wala kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusimwekee Yesu Kristo mipaka.
Tukafikiri Yesu Kristo ni wa vitu fulani, lakini vitu vingine haviwezekani. Hiyo ni mipaka ya kibinadamu. Yeye anaweza kufanya vyovyote vile, maana Biblia inasema hivi vyote vya duniani amevifanya yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema mkono wake ndio umefanya vitu vyote hivi. Sasa katika vyote hivi alivyovifanya yeye, tena vinavyoonekana na visivyoonekana, wewe una shida gani ambayo imefika sehemu unafikiri ya kwamba Yesu hataweza kufanya? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu anaweza kufanya, tena anaweza kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Mstari wa 16 unasema, na wale waliokuwa wameona walieleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Habari ikaenezwa mjini kote. Wachungaji wa nguruwe wakaeneza habari ya mambo ambayo yalimpata mwenye pepo na habari ambayo iliwapata wale nguruwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Matajiri wakaingia kumtafuta huyo Yesu ni nani. Walio magengeni, najua ya kwamba nyanya zilikuwa hazina kazi tena, kama ni matikiti maji yamepasuka, kama sijui nini, vyote havina kazi. Wakasema ni nani huyu aliyesababisha hawa nguruwe? Wakafuatilia, wakaambiwa yuko mwanaume anaitwa Yesu Kristo ndiye aliyetenda haya.
Amina.
Walilazimishwa kwenda kuisikiliza Injili. Yesu anawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo, maana ipo kazi ya kutenda kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema yule mwenye pepo aliyetolewa pepo, maana wenyeji wa mji ule waliangalia hasara walioipata. Mstari wa 17 wakaanza kumsihi Yesu aondoke mipakani mwao, maana waliona sasa ujamaa akibaki hapa ndio tutafilisika kabisa. Maana kama amekanyaga tu ng'ambo ameshaleta hasara kubwa namna hii. Watu hawaangalii yule ambaye alikuwa na pepo amefunguliwa, wanaangalia hasara waliopata nguruwe zao, wanaangalia hasara waliopata kule magengeni, wakamsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye. Yule mwenye pepo akamsihi akasema, na mimi nataka kufuatana naye, maana mmenikomboa, mmenitoa katika utumwa, katika vifungo. Lakini Yesu hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako, kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makubwa aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Muujiza ambao unakwenda kufanywa juu yako si muujiza ambao utakupasa ukae tu na ukae tu pembeni. Bwana anataka utangaze habari ya mambo aliyokutendea. Bwana Yesu asifiwe. Tena uanze nyumbani kwako na katika ndugu zenu waweze kujua ya kwamba yale ambayo yalikuwa ni msiba kwenye maisha yako kwa muda mrefu, Bwana Yesu mtenda miujiza amekufanyia rehema, amekutendea miujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Yesu alikuwa anajua yale mapepo ya Wagerasi bado yapo mji ule ule. Unajua Yesu hakuyafukuza, alikuwa anataka sasa Yapambane na yule ambaye alikuwa anamtesa vizuri. Maana unaweza ukajua ni kwa hasira gani alionayo, jinsi ya kuyashinda na kuyakemea yale mapepo. Bwana Yesu apewe sifa. Akaenda zake, Biblia inasema akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makubwa Yesu aliyomtendea, watu wote wakastaajabu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma vizuri habari ya Dekapoli, Dekapoli ni mji, ni muunganiko wa miji 10. Ina maana huyu mtu alikuwa akipita katika miji 10 akitangaza injili ya Yesu Kristo, akiwaambia nilikuwa na shida. Mimi mnayeniona leo nimepiga tai, mimi mnayeniona leo nimevaa suti, mimi leo mnayeniona hapa na mke wangu, sikuwa hivi nilivyo. Anatangaza, anasema mimi nilikuwa ni mtu wa makaburini, mimi kula yangu ilikuwa ni majalalani, mimi kula yangu ilikuwa ni ya shida. Polisi walinitafuta wanikamate, wanifunge pingu, nilikata pingu na minyororo. Akatangaza habari za Yesu Kristo, akawaambia, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Nilikutana na mwanaume Yesu Kristo mtenda miujiza, ndiye aliyenifungua hapa nilipo, nipo kwa sababu ya neema zake kubwa alizonifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Alieneza injili kwa miji 10. Lakini wapo watu mahali hapa leo, Bwana anakufundisha. Unataka Bwana kutendee muujiza ili umpeleke wapi? Bwana Yesu asifiwe. Iwepo sababu ya kutendewa muujiza na Yesu. Wengine baada ya kutendewa muujiza na Yesu wanaanza kuona aibu ya kumshuhudia Yesu. Yesu atendaje miujiza kwa watu wa namna hiyo mikubwa? Huwa anatenda ya kawaida, lakini anataka mtu atakayetendewa miujiza awe tayari kutangaza kuanzia nyumbani mwake, awe tayari kutangaza kwa ndugu zake na watu wa mji ule ya kwamba Yesu nimekutana naye, yeye ni jibu ya yale ambayo hayawezekani. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kasome tafsiri ya Dekapoli kwenye Biblia au kwenye Google, utaambiwa ni miji 10. Miji 10. Mtu huyu alianza kueneza Injili, watu wakaanza kumjua Yesu, watu wakaanza kumtambua Yesu, na wale ambao walikuwa wanamjua walimshuhudia, wakasema ndiyo, ni kweli anayozungumza. Alikuja mtu mmoja ambaye anamshuhudia ni Yesu Kristo, alisababisha kwa kweli vitu vya ajabu. Mimi mwenzako nimepoteza nguruwe kadha wa kadha. Mimi siku zile Bwana gengeni, Bwana nilipata hasara, maana yale mapepo yaliyotoka huyu bwana yalimwingia nguruwe, wale nguruwe walipagawa vibaya, wakapita wakaharibu kazi zote za magengeni, wakaenda kujitosa huko mabaharini, wakafa maji. Wanamshuhudia na yeye anamtangaza Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na ndipo Yesu ananiambia ya kwamba hata wakati ule ukesha, kwamba wako baadhi ya watu Mungu anataka kutenda miujiza tena mikubwa, lakini muujiza ule hautakuwa kwa ajili yao, utakuwa ni kwa ajili ya wale ambao anakwenda kuwashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Ni jinsi gani ambavyo shetani alishindwa kule katika ule mji, katika ule mji wa Gerasi na katika Dekapoli yote. Lakini ukiendelea kusoma Biblia na kuangalia, miji hii haikuwa ni miji ya Wayahudi. Miji hii walikuwa ni watu wa mataifa ambao hawaijui Torati wala hawajui habari ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wajui, na kipindi hiko ilikuwa ni kipindi ambacho bado ulaji wa nguruwe haujaruhusiwa, maana Yesu ndiye aliyekuja. Ina maana wakati ule wale wanafuga nguruwe wengi kama ile, isingekuwa rahisi mbele ya Mafarisayo washika Torati upitishe nguruwe Astakafilai, kwa kweli utaleta shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa kweli itakuwa shida. Kwa hiyo lile alikuwa eneo la Wayahudi, lilikuwa ni eneo la mataifa. Yesu akapeleka injili kwa mataifa ili waweze kumjua Yesu mwenye uweza zaidi ya ule ambao wanaofikiria. Injili ya Yesu Kristo ikaanza kutangazwa kwa mara ya kwanza na mtu yule aliyeteswa na mapepo kwa miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mimi na wewe tunapoendelea kuingia katika mwezi wa saba na kutembea kwenye mwezi wa saba, tunapoendelea kumwambia Bwana afungue malango yaliyofungwa mbele yetu yapate kuwa wazi daima usiku na mchana, ili Bwana awaamurishe watu wa mataifa walete mali, wala falme pamoja nao watuletee vile ambavyo Bwana ameviamuru kuleta. Ni wakati wa kuendelea kuangalia Bwana atakapotenda kwenye maisha yako utafanya nini kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jumapili iliyopita tulisema ya kwamba Ana alipokuwa ana mtoto kwa miaka mingi, na adui yake mke mwenzake Penina aliyekuwa anasababisha kilio, anasababisha huzuni, anasababisha kukosa raha, hata wakati mwingine hakuona kawaida kabisa hamu ya kula, hakukosa kabisa hata kula kula akagoma. Lakini Bwana alitenda muujiza kwake. Ule muujiza uliotendwa kwa Ana haukuwa kwa ajili ya Ana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alimwambia, Baba, utakaponipa mimi mtoto wa kiume nitamleta madhabahuni mwako ili akutumikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na mahali hapa Bwana anataka kufanya kazi na watu. Bwana anataka kufanya kazi ya watu. Anakuuliza, atakapotenda miujiza, atakapokwenda kukufungua, atakapokwenda kukupa kile ambacho umetamani Bwana akupe, utafanya nini kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Maana kiu kubwa ya Mungu na Yesu Kristo sio kutenda miujiza, ni kuhakikisha kwamba Injili inahubiriwa kupitia muujiza wako na watu wanapata kumwamini Kristo kupitia muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaamua kumrudia Kristo kwa sababu ya muujiza wako. Unapoomba mwezi wa saba, omba ukitembea na neno hili. Unataka Bwana kufanyie nini ili wewe utende nini kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Bwana anataka utumike, wala Bwana hataki pesa, wala Bwana hataki mali. Bwana anachotaka ni wewe uwe tayari kumtumikia Mungu na kumshuhudia kwamba Bwana ametenda mambo makubwa na huwezi kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki nyote mliolisikia neno la Bwana.